Tulikuwa tuende kwenye mkutano Ngorongoro, tuliomba mikutano mitatu takriban. Makala alivyoona, Makala ni boya huyu, Makala alivyoona akatoa ratiba ya mkutano. Nilimwambia katibu wa kanda, nikamwambia Makala ameitoa hiyo ratiba makusudi. Wana mpango wa kutunyima sisi, wataka kubalance show kwamba wamewanyima na CCM. Hakuna polisi wa wilaya anaweza akazuia mkutano wa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, hayupo. Maigizo yale, maigizo. Hakuna polisi wa wilaya anaweza akazuia mkutano wa CCM. Alafu swala la msingi ni hili, CCM walisema wanakwenda Ngorongoro tarehe 4. Sasa CCM hiyo barua kwamba mkutano waliipeleka lini? Yaani barua tarehe 4 unaipelekaje wiki hii? Yaani barua tarehe 4 mwezi wa 9 unaipelekaje mapema hivyo? Yaani kwani wao ni UDP wana wasiwasi kwamba watanyimwa? Ni mikakati ya kijinga, na ndio nasema huyu mtu ni boya. Wana mbinu za kijinga. Kimsingi ni kwamba Wamasai wamedanganywa. Wamasai wamedanganywa kwa nini? Hii ni high season. Na picha zilianza kwenda duniani, na hii nchi ina shida ya dola, hawana dola. Wamasai wamedanganywa. Wamedanganywa, Wamasai wamedanganywa na serikali. Kupoza kwanza moto kwamba hawa huu mgombo wao unapeleka image mbaya katika hizi international community. Ukitaka kujua wamedanganywa, kama masuala ya uchaguzi yameruhusiwa na mkurugenzi alisema wanaendelea kupanga uchaguzi, vyama vya siasa vinapokwenda Ngorongoro vinakwenda kufanya mikutano ya hadhara kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakuja mwezi wa 11, maana yake kupanga wagombea, kutafuta wagombea. Sasa haya maeneo ambako mlikuwa mmeondoa watu mkasema mmerudisha huduma za jamii, siasa ni huduma ya jamii, kwa nini hatuendi? Kama Kabudi, James Millya, Makonda waliweza wakaenda wakapiga na self, hiyo hatari ya usalama iko wapi? Yaani kama Kabudi alienda, mkuu wa mkoa alienda, James Millya alienda, Lukuvi alienda, na wakufanyiwa fujo wakati wa Masai wanaandamana. Makala akienda, hiyo fujo inatoka wapi? Kwamba wewe Makala sema omba kibali, ili wa Chadema wakienda wataenda kuchochea, na sisi tukienda, mimi nikienda nitawachochea Wamasai kudai haki zao. Sitawachochea kuvuta bangi, sitawachochea kupiga kiongozi wote wa serikali, ila nitawachochea kudai haki zao. Na nikiwachochea kudai haki zao, hiyo ni jambo la thawabu. Kwa hiyo akaambiwa wewe, kwa sababu ni boya, akatuma ule atoe taarifa kwamba sisi hapa nasema jana tumeridhika, tumekubali. Lini wewe nchi hii unavyoijua wewe, lini wewe nchi hii katibu mwenezi wa taifa wa Chama cha Mapinduzi anayeambatana na viongozi wengine wa mkoa wa CCM anaweza akamzuia, sikiliza, akamzuia mwenezi? Yani OCD akaandika barua kumzuia mwenezi. Ukiona OCD ameandika barua kumzuia mwenezi, hiyo barua kaiandika Makala Manchimbi, kwa sababu katika kamati ya siasa ya mkoa, mkuu wa mkoa ni mjumbe. Katika kamati ya siasa ya wilaya ya wilaya, mkuu wa wilaya ni mjumbe kwa CCM, kwa katiba yao. Maana yake Makonda ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Maana yake anapokuwa mwenezi, anapokuja mkuu wa mkoa anaambatana na mwenezi, mwenyekiti wa mkoa anaambatana na mwenezi. Sasa huyu anafikiri watu wote ni maboya kama yeye. Wasema hao Chadema wameomba hawa, ili Chadema tuwazuie kusiwepo na kelele duniani kwamba sisi tunaendelea kubani demokrasia. Wewe CCM omba. Sasa swala la msingi, kwa nini walikuwa wanapeleka barua mapema? Mkutano wao ni tarehe 4, kwa nini wanapeleka barua tarehe 20? Maana yake walijua sisi tunakwenda Ijumaa. Na ukiangalia barua yetu walivyoijibu, wamesema pamoja na vyama vingine. Sisi ukitujibu barua kwamba umetunyima mkutano, kwa nini utuambie na vyama vingine umevinyima? Yaani sisi tumekuomba hiyo barua, tunaomba mkutano. Kwa nini unatuambia na vyama vingine umevinyima? Maana yake ni kwamba ni kuchanganyikiwa, ili wa balance kwamba waambie na CCM umewanyima.
Waambie na CCM umewanyima. Sasa sisi una haja gani ya kutuambia na CCM umewanyima? Unataka kubalance kitu gani? Sasa jamii ya Kimasai nisikilizeni, mmedanganywa. Ngoja ije low season, ngoja ije low season ambapo watalii watakuwa ni wachache, ama mvua ianze, watahamishwa. Na wasiwasi na muwe makini, wanaweza wakaanza kudaka mmoja mmoja wale viongozi waliokuwa wako mbele katika shughuli, na ndio hicho nakiona kinaweza kikatokea, na natoa tahadhari kwa serikali, wasiwashe huo moto, kwa sababu wale watu wanatetea maslahi ya ardhi yao na kutambulika katika ardhi yao.